Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى ودام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Leo tunaingia katika Suratu Nisa. Suratu Nisa kama lilivyo jina lake, sura inayohusu ahkam za wanawake. Sura hii imeshuka Madina, ina aya 177 au 76 au 75. Maana ya tofauti hii ni tofauti ya vituo, lakini aya zimetimia vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya Qur'ani kila aya inayokuja kwa kuanza na ya ayuhan nasu huwa inazungumza na watu wa Maka, na kila aya inayokuja ya ayuhalladhina amanu huwa inazungumza na watu wa Madina. Kwa hiyo aya zinaweza kuwa zimeshuka Madina, lakini zinazungumza na habari za watu wa Maka, kama ilivyo hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nas, enyi watu, ai ahlu Maka, wanakusudiwa watu wa Maka. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, Mola wenu ambaye khalaqakum min nafsin wahida, amewaumbeni kutokana na nafsi moja, nayo ni Nabiullahi Adam alayhi wa ala nabina assalatu wassalam. Kwa hiyo Nafsi ya kwanza kuumbwa ni nafsi ya Nabiullahi Adam. Maneno haya kuwemo ndani ya Qur'ani na yanasema hivyo, maana yake imebatilika fikra za Darwini. Darwin alileta fikra za Kiyahudi, maana yeye mwenyewe alikuwa Myahudi. Mwenyezi Mungu aliwageuza Mayahudi walomuasi mtume wao, baadhi yao wakawa alqiradata walkhanazira, manyani na maguruwe, wakaishi muda wa siku 20 kisha wakafa wote hao waliogeuzwa, lakini sio Mayahudi wote, la. Sasa akaja Darwini na fikra kwamba binadamu kwanza alikuwa gorila, kisha akageuka kuwa chipanze, kisha akageuka kuwa nyani, kisha akageuka kuwa binadamu. Ni fikra zilizobatilika ambazo hazikubaliki duniani kote. Maana wewe tangu umezaliwa ulimwona nyani gani kugeuka binadamu? Nyani ameumbwa nyani tu, ageuki. Na kima ameumbwa kima, na tumbili ameumbwa tumbili tu, na gorila ameumbwa gorila, hawageuki. Hizi habari za kugeuka amezileta Darwini kwa sababu maalum, kwamba kwa nini Mayahudi tu ndo watajwe kwamba waligeuzwa kuwa manyani, binadamu wengine wawe watukufu hawakugeuzwa kuwa manyani. Kwa hiyo tuwatengenezee fikra waikubali wao kwamba asili yao ni manyani na makima na magorila. Kumbe fikra zile zikabatilika, na Uingereza imepiga marufuku shuleni kusomeshwa fikra hizo, ila baadhi ya nchi za Afrika zinaendelea kusomesha fikra hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ambaye amekuumbeni kutoka katika nafsi moja, nayo ni Nabiullahi Adam. Wa khalaqa minha, na akaumba kutokana na Adamu huyo zaujaha, mkewe. Yule mke wa Nabiullahi Adam ni mama yetu Hawa. Mwenyezi Mungu amejalia kuumbwa kwake ni kutolewa ubavu mmoja wa kushoto wa mwanamume ambaye anaitwa Nabiullahi Adam, kisha ubavu ule akamuumbia Nabiullah Bibi Hawa. Ndio maana wewe fanya utakavyofanya, mwanamume sehemu yake ndio mwanamke. Kwa hiyo atampenda akitaka sitake, kama wewe unavyopenda mbavu zako hizi zisiharibike, ndivyo unavyompenda mwanamke asiharibike, yule unayempenda wewe. Sasa ili mapenzi yasiwe yameharibika, Mwenyezi Mungu akajalia ndani yake kuwa na ndoa, ili mtu akipata mke anapata mke wa halali, wameridhia wazee wake kumwozesha. Tunafahamu hapo? Kwa hiyo wa khalaqa minha, na ameumba kutokana Na nafsi hiyo, zaujaha, mkewe Hawa, bilmaddi Hawa, min dhil'in min adla'ihi, kutokana na mbavu moja katika mbavu zake, alyusra, za kushoto. Mwenyezi Mungu amejalia hivyo. Alikuwa na uwezo wa kumuumba Nabiullahi Adam peke yake na Bibi Hawa peke yake, lakini pasingekuwa na mapenzi hayo aliyotaka Mwenyezi Mungu yawe baina ya mwanamume na mwanamke, mume kuweza kumpenda mke. Kwa hiyo Nabiullahi Adam aliozeshwa peponi, maana alipoumbwa alikuwa yuko peponi, ameumbwa peponi na Bibi Hawa akaumbwa peponi. Mwenyezi Mungu alijalia Nabiullahi Adam alipata usingizi, ukatolewa ubavu wake min ghairi ya kuchanwa mwili wake, ni kidole tu cha Jibrili kilifanya hivi, akatoa ubavu, akafanya hivi tena isharejea, hakuna mshono wala nini. Na mpaka leo hii wanaume wote mbavu za kiume zimezidi mbavu moja kuzidi mbavu za kike, na mwanamke mbavu zake za kiume huku upande wa kuume na upande wa kushoto huku zote ziko sawa. Kwa hiyo mwanamume amepungua mbavu moja, kwa sababu kila mwanamume anamfuata vile alivyokuwa Nabiullahi Adam. Kwa hiyo sisi hatutokani na magorila, tunatokana na Nabiullahi Adam. Kwa hiyo hata mbavu zetu, mbavu moja ya kushoto imepungua. Wabatha, na akaeneza, yani faraka wa nashara, akatawanya na kueneza, minhuma, kutokana na wawili hao, yani min Adam wa Hawa, akaeneza rijalan kathira, wanamume wengi, wanisaan, na wanawake, kathiratan, maana yake na wanawake wengi. Baadhi ya wanavyuoni wamesema hii rijalan kathiran na nisaan haikuelezwa kwamba kathiratan katika Qur'ani. Kuna kitu kinaitwa iktifaan, kwamba utasema machungwa mengi na maembe, yani na maembe mengi. Tunaelewana? Unatoshelezeka na pale uliposema mwanzo. Hii inatumika katika lugha ya Kiarabu. Lakini baadhi nyingine ya wanavyuoni wamesema hivi, kutajwa rijalan kathiran ni kwa ajili wanamume ndio wanaojenga nchi, wanawake ndio wanaobomoa nchi. Vipi? Tumeishi katika kijiji kimoja, wamezaliwa wanawake watupu, wanakuja watu wanaoa wanawake wanaondoka, mabinti wale wanaoa wanaondoka, wanaoa mabinti wanaondoka, wanakuja kuoa tu kijiji kile. Baadaye sisi tunakufa, kijiji hakipo tena, kimekufa nacho. Lakini tukizaa wanamume watupu au wanamume na wanawake, wale watoto wetu wanamume wataenda kuchukua wake huko na kuleta. Kwa hiyo ili ulimwengu uendelee, unataka wanamume wawe wengi zaidi.
Na wanawake wakiwa wengi zaidi, maana yake kiyama kiko karibu. Tunafahamu vizuri hapo kwamba wale wanamume waliozaliwa katika mji wetu ni 200, watoto 200 wanamume, wakakuwa kila mmoja akaenda kuoa mke akamleta pale. Sisi tukifa ule mji utaendelea. Lakini kama wangelikuwa wanawake wote wangeolewa wakaondoka katika mji, tukifa sisi na mji umekufa. Ndio maana ikawa rijalan kathiran wa nisaa haikutajwa. Na kauli nyingine ndio ile iliyotaja iktifaan, kwa kutoshelezeka kutajwa rijalan kathiran wa nisaan kathiratan. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi. Hii inasomwa kwa takhfif tasaaluna, na inasomwa kwa tashdid tasaaluna. Maana yake pale palikuwa na te moja ilikuwa inasema tatasaaluna, ile te moja ikaondolewa ikabakishwa pale shadda ili ionekane kwamba ile te imeondolewa, badili yake sini zimekuwa mbili. Tasaaluna, Mungu ambaye tasaaluna bihi, munaombana kwa jina lake Mwenyezi Mungu. Mtu anakuambia as'aluka billahi, na kuomba kwa jina la Mungu. Waarabu wakiombana hivyo. Lakini katika sheria ni karaha kumwomba mtu kwa jina la Mungu, na yule mwenye kuomba kwa jina la Mungu ni karaha kuto kumpa yule aliyemwomba kwa jina la Mungu. Anasema fima bainakum, baina yenu, mnaombana baina yenu, wal arhama, na ogopeni kukata udugu. Muogopeni Mwenyezi Mungu, mumche, mumwabudu, mumtii amri zake na msifanye alokuwa amewakataza. Huko ndo kumcha Mungu. Wal arhama, na ogopeni kukata udugu. Hii ikiwa na fatha imeatufia katika wattaqullaha wattaqul arhama wal arhama. Ama ukiwa utasoma kwa kasra, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami, itakuwa hii imeatufia kwenye dhamiri. Maana yake itakuwa hivi: wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, munaombana kwa jina la Mwenyezi Mungu, wal arhami, na mnaombana kwa jina la udugu. Mtu anakuambia bwana nisaidie, wewe ni ndugu yangu, ni jamaa yangu bwana, wewe mjomba wangu bwana, wewe mtoto wa mjomba bwana. Inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu, kana alaikum, awia kuwa kwenu, raqiban, maana yake muraqiban. Hii iko katika mizani ya fa'il bimaana fa'il. Alaikum raqiban, Mwenyezi Mungu awia kwenu kuwa ni raqiban, mwenye kuwachunga. Neno kana Ni fi'lu naqis na imekuja katika sigha ya madhi. Mtu anaweza kufasiri amekuwa Mwenyezi Mungu kwenu ni mwenye, kwa hiyo itakuwa ni fi'il madhi, muda uliopita. Kumbe Mwenyezi Mungu ni mwenye kuchunga mpaka akhera. Ndio maana wanavyuoni wa Kiswahili wamependelea isifasiriwe amekuwa au alikuwa, bali unasema kwamba inna Allaha, hapana shaka Mwenyezi Mungu kana awia kwenu kuwa ni nani? Raqiban, maana yake muraqiban, mwenye kuwachunga. Hii aya imekwisha hapa. Yanakuja masala mengine. Masala kwanza yanahitaji maelezo ili tukisoma itakuwa wepesi kuelewa. Hapo mwanzo, kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata baada ya Mtume kupewa utume, ilikuwa haijaletwa sheria inayozungumza habari za mayatima. Kwa hivyo wale watu walikuwa wana njia za kula mali za mayatima. Ima walikuwa wanakula mali za yatima moja kwa moja bila ya kuwa na haya, maana inawezekana mtu amefariki, yeye ameacha mtoto mdogo ni yatima, au mamake amefariki ameacha mali, mali ile ikawa ni nyingi, ikawa mtu anaila, yule ambaye anamsimamia yule mtoto anakula ile mali kwa kuifuja, maana ndo ishakuwa yake. Yule mtoto akikua ataambiwa kwamba wewe huna kitu, chuma mwenyewe uwe nacho chako. Au atatumia njia ya pili, maana kula moja kwa moja anaona haya, watu watamwangalia sana kwa macho, anaichanganya na mali yake, kisha anakula min ghairi ya kujulikana kwamba anakula mali ya mayatima. Na njia ya tatu anasema mimi ni fakiri na huyu mtoto babake amekufa ameacha mali, na mimi ndo mwangalizi wa mali ile na mwangalizi wa huyu mtoto. Kwa hivyo basi mwenyewe anajiambia, maanake natumia mali hii kwa ajili ya mtoto, kumbe hatumii kwa ajili ya mtoto peke yake, bali mali ile sehemu kubwa anakula yeye kuliko anachohitajia mtoto, gharama za kusomeshwa, za kununuliwa madaftari, za kununuliwa nguo, za matibabu, za mambo yote yale yanatosha kiasi fulani, lakini yeye anakula ziada. Mahali ambapo panatosha 100,000, yeye anatumia zaidi ya milioni 2. Sasa hiyo pia ni moja katika njia ya kula mali za mayatima ambazo zote ni haramu. Anaruhusiwa yule anayemwangalia kutumia mali ya yatima kiasi ambacho yeye yule yatima mali yake haitopotea na yeye mwenyewe hatopata tabu kumchunga yule mtoto kama ujira wake, lakini bilmaarufi, kwa wema. Sasa walikuwa wanafanya hivyo, baadaye wakagundua njia nyingine, wakaanza njia hiyo. Ikiwa yule aloachiwa mali ambaye ni yatima Baba yake ameacha mali nyingi na anaona hana njia ya kuipata ile, na yule ni mtoto wa kike, anamoa. Hamoi kwa sababu ya uzuri wake, la, wala hamoi kwa sababu anampenda, lakini anamoa kwa sababu aipate ile mali yake. Alafu baadaye ima anakufa mwenyewe yule binti, au atafanyiwa jambo, atakufa yule binti, mali yote atachukua yeye. Hiyo nayo ni sampuli ya kula mali ya yatima, ambazo zote njia hizo ni haramu. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema waatul yatama, na wapeni mayatima, amwalahum, mali zao, wanapobaleghe, wakiwa waongofu. Vipi utajua mtoto amebaleghe na unataka kujua namna gani anaweza kukaa na mali? Basi mali yake yaweza kuwa ni mamilioni au zaidi. Basi anampa yule mtoto shilingi 100,000, anaambia hii fanya mradi mdogo, zizae hizi, na anamwelekeza namna ya kufanya mradi, na pengine anamfungulia yule mtoto, anazila zote, huyu bado hajaongoka. Kwa hiyo hapewi mali yake mpaka atakapokuwa ameongoka. Maana yake anaweza kuichunga ile mali, ndio anapewa. Kwa anamfanyia baadhi ya majaribio ya kujua kwamba yeye ni rashidan au safihan, ni mtu anaweza kuchunga mali yake au ni mtumiaji ovyo wa mali, mbadhirifu. Kwa hivyo anamjua kwa kumpa sehemu ndogo ya mali. Baadaye unapita mwaka mmoja, baada ya kumsema sana, umefanyaje sasa, mali imeondoka, sasa utafanyaje? Anampa tena sehemu nyingine, baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, anampa kipande hivi kidogo. Anaona yule kashachangamka, anafanya biashara, biashara ile inaleta faida, anaweza kuchunga ile mali yake, haipotei. Huyu sasa kashaelekea, anampa kidogo kidogo mpaka anaimaliza yote. Lakini akimpa mkupuo yote na mali ni nyingi, ataghurika yule, pengine aingie katika mambo ya ovyo, aende baa, anawalika watu kuja kunywa. Tumeona watu wa aina hiyo, eh? Kwa hiyo lazima mali hapewi mtoto yatima ila kidogo kidogo. Na vile vile sisi tumefundishwa hata mwanao usimpe mali ila kwa kumjaribu. Umnunulia gari, unamwona anaendesha vizuri gari, lakini umempa gari shekhe, siku ya pili write off ile gari, haifai tena. Unampa mali kidogo, akamwambia baba, ile pesa imekusha yote ile. Mimi pesa ile naweza nikaitumia miezi mitatu, wewe umemaliza wiki moja, umetumia vipi? Lazima jieleze, akupe mahesabu. Baadaye tena anatengenea, ndio unamfungulia jambo lake, na yeye Mwenyezi Mungu anajalia analiweza kulisimamia. Sasa hapa habari za mayatima, wa atul yatama, na wapeni mayatima wadogo, alladhina la aba lahum, maana yatima ni wale ambao hawana baba, amwalahum, mali zao, Idha balaghu, wakati wanapobaleghe. Lakini sio maana yake kwamba wameachiwa mali na baba tu, wanaweza kuachiwa mali na mama, yawezekana pia hilo. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayyibi, wala msibadilishe kiovu ambacho ni haramu kufanya hivyo, bitayyibi, kwa kuchukua chake kizuri. Baba yake ameacha gari Rolls Royce, siku anaita, wewe unampa Mini Morris, unachukua ile unampa Mini Morris, sio sawa sawa. Babake ameacha nyumba ghorofa 10, wewe unatafuta mahali unampa fleti moja tu, ndio hivyo babako aloacha. Kwa hiyo usichukue kizuri na wewe unaisimamia, huruhusiwi kuchukua kizuri ukampa, ukabadilisha ukampa kibaya. Au kile kile ameacha dhahabu, dhahabu aliyoacha ni karati 21, unachukua ile unampa karati 18 au unampa karati, maana yake iliyokuwa ni duni kidogo, basi pia ni haramu. Vyovyote vile itakapodhihiri kwamba kile ulichokichukua ni kizuri na ulichomwachia ni kibaya na chake kilikuwa kile kizuri, ni haramu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wala tatabaddalu alkhabitha, wala msibadilishe haramu bitayibi, kwa halali. Ai, maana yake taakhudhuhu badalahu, mkawa mnachukua badali yake. Kama tafaluna, kama mnavyofanya, min akhdhi jayyidi min mali yatimi, kuchukua kilicho kizuri katika mali ya yatima, waja'ali radii min malikum, na mkaweka badali yake pale kilichokuwa kibaya katika mali yenu, makana mahali pale. Hata kiti tu, unachukua kiti ambacho kina miguu minne, unamwachia kiti chenye miguu mitatu, unaambia babako ndo aliacha hiki, pia ni haramu. Tunaelewana vizuri? Baadhi ya wanavyuoni wamesema hata mswaki, babake ameacha mswaki mpya haujafunguliwa hata ile plastiki yake, ukampa mswaki ambao ushatumika, ukamwambia huyu babako ameacha, ni haramu. Kwa ufupi, kula mali ya yatima kwa njia zozote, hata kwa kubadilisha ile mali ni haramu. Wala taakulu amwalahum, wala musile mali zenu, ila amwalikum, kwa kuzichanganya na mali zenu nyie. Innahu, hapana shaka hilo la kufanya hivyo mkazichanganya ili isijulikane mali yake, alafu mwenyewe wewe unajua, lakini alafu mkaona kama mtu amefariki baba yake alikuwa na ng'ombe na wewe una ng'ombe, ukawachanganya wale ng'ombe, ikitokea shughuli unachinja yule wa baba yake, sasa hivi mpaka wale wake wa baba yake wanakwisha, wanabakia wa kwako tu, haramu vile vile. Innahu, hapana shaka hilo la kula mali kwa kuzichanganya, huban, ni dhambi, kabira, ni kubwa sana. Inshallah tutaishia hapa katika aya ya pili, na kesho tutaendelea inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, kwa sababu tunakusudia kuelekezana humu ili tuelewe amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake matukufu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda.